Kujitoa kwa muda, tunaweza kujitoa kwa karama na vipawa ambavyo Mungu ametupa. Bwana Yesu asifiwe. Maana vyote Mungu amewekeza kwetu, na kama amewekeza, yeye ni mwekezaji, na sisi tunatakiwa tumpe sehemu ya uwekezaji wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo leo tunaenda kusoma au kujifunza somo jingine ambalo linasema kuomba Mungu. Utarekebisha kichwa cha somo pale kwenye karatasi yako. Kuomba Mungu atupe kibali cha ujenzi kama kanisa. Jana tuliona kwa nini kama kanisa tunapaswa kujitoa kwa habari ya kazi ya Mungu. Tuka specify kwenye ujenzi wa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Tunakumbuka au tuulizane maswali kidogo? Tulisema kwa nini Mungu anataka tujitoe kwa ajili ya ujenzi wa kanisa. Jana tulisoma. Tuwe tunafuatilia jamani kusoma. Hata ushike tu pointi moja. Sasa tunaomba nini kama vile tulivyosoma jana tumevisahau? Kwa wiki nzima tumetembea na theme ya kujitoa katika ujenzi, kujitoa katika kazi njema ya Mungu. Na jana tukasoma hapo. Lakini leo tunakwenda kuomba wote kibali, Mungu atupe kibali. Kuomba, andika Mungu atupe kibali cha ujenzi kama kanisa. Nahitaji mtu mmoja wa kunisomea. Kwa hiyo tunajifunza leo kuhusu kuomba kibali cha ujenzi wa kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza ukajiuliza, kama tunataka kujenga kanisa, je, nguvu zetu wenyewe zinatosha? Kanisa, tumesema tuko darasani. Kama tunataka kujenga sasa, kujenga kanisa, tumesikia kama tunataka tujenge kanisa, je, nguvu zetu wenyewe zinatosha? Hapana. Na ndio maana leo tunakwenda kujifunza Mungu atupe kibali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu atupe nini?
Kibali.
Kibali. Kwamba tunahitaji kibali cha Mungu, na ndio maana leo tunamuomba Mungu atutangulie milango, atufungulie na atutangulie katika milango ya ujenzi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwamba tunaomba peke yetu hatuwezi. Kwa hiyo tunaomba kibali cha Mungu kikatutangulie. Tutaona jinsi ambavyo kibali cha Mungu kikitutangulia nini kinatokea. Tusome Nehemia 2. Anayesoma, ambaye atasoma, asome Nehemia 2 mstari wa 8.
Nehemia 2 mstari wa Nehemia 2 mstari wa 8 nasema, nipewe na waraka kwa Asafu mwenye kuutunza mwitu wa mfalme, ili anipe miti ya kufanyia boriti kwa malango ya ngome ya nyumba na kwa ukuta wa mji na kwa nyumba ile nitakayoingia mimi.
Soma kwenye Biblia.
Naye mfalme akanipa kama mkono mwema wa Mungu wangu ulivyokuwa juu yangu.
Kama mkono mwema wa Mungu ulivyokuwa juu yangu.
Juu yangu.
Kwa hiyo hapa Nehemia anasema nini kilichomsaidia kupata alichokihitaji? Kitu gani ambacho kilimsaidia Nehemia kupata alichokihitaji?
Kibali kwa mfalme.
Be?
Kibali kwa mfalme.
Hapo tumesoma, si ndio umesoma Leka? Hem, rudia tena.
Nehemia 8 mstari wa 2 na
Nehemia 2 mstari wa 8, sio 8 2. Nehemia 2 mstari wa 8.
Nehemia 2 mstari anasema, nipewe na waraka kwa Asafu mwenye kuutunza mwitu wa mfalme, ili anipe miti ya kufanyiza boriti kwa malango ya ngome ya nyumba na kwa ukuta wa mji na kwa nyumba ile nitakayoingia mimi. Naye mfalme akanipa kama mkono mwema wa Mungu wangu ulivyokuwa juu yangu.
Mkono mwema wa Mungu. Mfalme alimpa kwa sababu ya nini? Mkono mwema wa Mungu ulikuwa juu yake. Tutaona nini maana ya mkono mwema wa Mungu. Nilitaka utamke ya maneno. Mkono mwema wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kibali ni neema na upendeleo ambao Mungu huweka juu ya mtu. Kutoka kwa Mungu humwekea juu ya mtu kiasi kwamba anapokelewa vizuri, anafunguliwa milango kupata msaada ambao kwa uwezo wake mwenyewe asingepata. Kibali kinafanya mtu akubalike, athaminiwe na kupata msaada mbele za Mungu na wanadamu bila kutumia nguvu au vigezo vya kibinadamu. Bwana Yesu asifiwe. Hata kwenye maisha ya kawaida, wakati ukienda sehemu labda mtu unatafuta kazi, utakuja kwa mtumishi atakwambia, utamwambia naomba uniombee kibali kwamba vyeti vyangu vitaposomwa na kuwa kazi basi vikapate kibali machoni pao. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake nini?
Amen.
Unaomba neema, lakini kwa kutokana na neno la Nehemia unaomba mkono mwema wa Mungu ukutangulie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mkono mwema wa Mungu ni sawa na kusema kibali cha nani? Cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na leo tutakwenda kuomba hata kwenye maisha yetu ya kawaida, basi mkono mwema wa Mungu ukatutangulie, ikiwa kwenye biashara, ikiwa kwenye kazi, ikiwa kwenye afya, chochote unachokihitaji. Jioni ya leo utamwambia Mungu, mkono wako mwema basi ukapate kunitangulia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Siku zote kwenye maisha yetu tusisahau kuomba kibali, kwa sababu kibali ni maisha. Mtu ambaye hana kibali hakubaliki sehemu yoyote. Hata angefanya kitu gani kizuri bado kitakataliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na sisi kama kanisa tunaposema tunaomba kibali, hata watu wanajua kwamba watakuja wataokolewa, roho za ufalme wa Mungu utajengwa, lakini kama kibali cha Mungu au mkono mwema wa Mungu usipokuwa juu yetu, kuna watu mamlaka zitasimama zitatupinga, si ndio? Kuna watu watasimama, vile ambavyo tunavitaka hatutavipata. Na ndio maana kabla ya vyote tumetaka kuomba kibali kwa Mungu atoae vyote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo katika ujenzi wa kanisa hatuombi kibali kwa sababu hatuna nguvu, bali tunaomba kwa sababu nguvu pekee bila kibali hazitoshi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza ukawa na kila kitu, lakini kama hauna kibali kwenye hicho kitu, kaulize watu ambao wanataka kuoa au wanataka kuolewa. Sana wanaotaka kuoa, mtu ambaye amekosa kibali, kila mwanamke anayemfuata anafanyaje?
Anakataa.
Anamkataa, kwa sababu ameondolewa kibali cha nini? Cha kuoa. Ana hela kweli, ana kazi nzuri, ana kila kitu, lakini hampati anayefanyaje? Anayemtaka, wanamkataa. Bwana Yesu asifiwe. Kaulize waliosoma, wengine wana degrees sijui 6, lakini leo vyeti vinauzia nyumbani kwa sababu kibali cha kazi kwenye maisha yao kimefanyaje? Kimeondolewa. Hata wale wanaoenda kwa waganga kienyeji wanasema kwamba sijui wanaenda kupiga ramli, kupiga nyota, wanaenda tu kibali, wanaenda yani vibali vyao, kibali sasa na nyota ikatakaswe. Bwana Yesu asifiwe. Tuko darasani. Kama una swali andika, mwishoni tutaulizana. Kwa kibali mimi nasema ni maisha. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ambaye ana kibali anagiza, kwa sababu hakuna atachofanya. Kaangalie makazini. Mtu yani wa kwanza kufika kazini, anafanya kazi nyingi, lakini kila anachofanya hakuna appreciation kutoka kwa bosi wala wafanyakazi wenzake. Anabaki kulaumiwa tu. Kaulize wafanyabiashara, mtu ambaye hana kibali anafanyaje? Kama ni nyanya zinaoza, kama ni duka kuna huko Blue Man, kuna kila kitu vina expire, kwa sababu hata hivyo vitu havitaonekana hata akishusha bei. Kwa hiyo leo baada ya somo hili tunaenda kuomba kibali kwa baada ya ujenzi wa kanisa, lakini pia binafsi maisha yako unapaswa kuomba nini?
Kibali. Mungu anapokupa kibali, kila kitu kinanyoka. Na hata kama leo kuna kitu ulikuwa unaomba, tutakwenda kuomba kama kanisa. Kama ulikuwa unataka kazi, kama ulikuwa unataka biashara, kwa sababu pia tutaenda kuomba kwamba Mungu awape watu biashara, awape vibali vya biashara, waweze kupata mapato, waweze kuwa na uchumi mzuri, ili waweze kutoa sehemu katika ujenzi wa kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaomba kibali sio kwa sababu tunakosa fedha, hapana. Kwa sababu tunataka Mungu atutangulie. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kuna kucheleweshwa kwa kazi. Kibali cha Mungu ndio kinachoenda kuandaa na kugusa mioyo ya watu. Kwa siku hizi 40 tutaomba ili kazi ya Mungu ya ujenzi isionekane kama mzigo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusipoomba kibali cha Mungu kitutangulie, kuna watu yani hata wakisikia kwa habari ya kibali ya ujenzi hawezi kuguswa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe hujawahi kuwa na mashida ukamweleza mtu, afu huyo mtu akawa mbali kabisa. Yaani unamueleza tatizo lako ni zito, wewe unaona ni zito, lakini yeye analichukulia kwa nini? Kwa wepesi. Anakuja mtu mwingine ajieleze hata sana, anasaidiwa. Shetani ametoa vibali kwa watu wengi sana. Bwana Yesu asifiwe. Ukikosa kibali, hata watu wa hatima yako hauwezi kukutanishwa nao. Bwana Yesu asifiwe. Hata kanisa sisi tunaomba kibali ili tuweze pia kukutana na watu ambao watatupa mawazo mazuri katika ujenzi, watatusaidia kusema piteni hapa, hata kwa tutaona mbele kwamba kibali cha Mungu kinafanya kazi gani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaomba kibali cha Mungu ili mambo yawe mepesi. Bwana Yesu asifiwe. Leka soma Kutoka 35 ule mstari wa 21.
Kutoka 35:21 inasema, wakaja kila mtu ambaye moyo wake ulimhimiza, kwa kila mtu ambaye roho yake ilimfanya kuwa apenda. Nao wakaleta sadaka za kumpa Bwana kwa kazi ya hema ya kukutania, kwa kuwa utumishi wake na kwa hayo mavazi matakatifu.
Mstari wa 35. Mstari wa 21.
Kutoka 30 mstari wa 21, wakaja kila mtu ambaye moyo wake ulimhimiza, na kila mtu ambaye roho yake
Nilikuwa nataka hapo hapo, wakaja kila mtu ambaye moyo wake umefanyaje?
ulimhimiza.
Ulimuhimiza kwamba huyo mtu aliguswa akataka kujitoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kwa sababu gani? Hawa watumishi walikuwa na nini? Na kibali. Na sisi tutapopata kibali cha Mungu, watu watajitoa kwa ajili ya kazi ya nani? Hawatasukumwa. Jana tuliona mtu ambaye anajitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu hasukumwi, hatishiwi. Leo kanisa tumefika sehemu ambayo tunatishiana, si ni kweli? Tusipo sadaka. Ukisoma kwa mfano kitabu cha Malaki, mtu asipotoa fungu la 10, kuna baadhi ya maandiko yanatisha, si ndio? Mungu anasema atazipaka nyuso zetu mavi. Nini imeandikwa hapa kwenye Malaki? Kwa hiyo unaweza ukatumia hilo andiko ukasimama watu yani wakatishika na kweli na wakamtolea nani? Lakini hatutaki kufika huko, tunataka watu wajue namna nzuri ya kumtolea Mungu kwa kujitoa ili waweze kuona matokeo na baraka za Mungu zikiachiliwa kwenye maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Jana tuliona kwamba nchi na vyote vijazavyo ni mali ya nani? Dunia na wote wakaa ndani yake. Kwa hiyo hivi tunavyovitoa ni sehemu ya vile ambavyo Mungu amefanyaje? Ametubarikia. Bwana Yesu asifiwe. Na tukaona jana kwamba mtu ambaye anatoa ni maana yake ni kwamba anamheshimu Mungu.
Amen.
Mithali anasema mheshimu Bwana kwa mali zako na malimbuko ya mazao yako. Maana yake ni nini? Ukiwa mtoaji, ukijitoa kwa ajili ya kazi ya Bwana equals to kumheshimu nani? Mungu. Mtu ambaye hatoi kwa ajili ya kazi ya Mungu, maana yake hana heshima mbele za nani? Lakini pia mtu ambaye anamjua Mungu, anampenda Mungu, atafanyaje? Atamtolea. Bwana Yesu asifiwe. Na ili ubarikiwe ni lazima ufanyaje? Utoe. Haleluya. Kwa hiyo tutaweza kuona kwa Nehemia ilikuwaje katika kuomba kibali cha ujenzi. Habari za Nehemia tunazijua.
Nehemia alipopata habari ya kwamba ukuta wa Yerusalemu umebomoka, Biblia inasema alijawa na huzuni sana moyoni mwake. Biblia inasema alisimama. Si ndio? Alipokwisha kusimama akafanya nini? Kusoma Nehemia ile 1. Bwana Yesu asifiwe. Inasema, soma leka. Mstari wa 4.
Nehemia 1:4 nasema, hata ikawa niliposikia maneno haya, nikaketi,
Nikaketi. Maana yake alifanyaje? Alisimama.
nikalia, nikaomboleza siku kadhaa wa kadha, kisha nikafunga, nikaomba mbele za Mungu wa mbinguni.
Bwana Yesu asifiwe. Aliposikia tu habari ya kwamba ukuta wa Yerusalemu ufanyaje?
Umebomoka.
Akaketi. Biblia inasema akalia, akaomboleza. Haikuishia tu hapo, akafunga na nini? Na kuomba.
Na kuomba
Na sisi tunaposikia kwamba tunataka kumjengea Mungu madhabahu yake, na ndio maana tuko hapa tunaomba, haleluya, ili Mungu sasa aingilie kati na atuwezeshe katika swala zima la nini? La ujenzi.
ujenzi
Kwa hiyo kuna siri kubwa tunajifunza kwa Nehemia. Nehemia alikaa kwenye maombi na mfungo akiomba kibali mbele za Mungu kabla ya kuanza hatua yoyote ya ujenzi. Na Mungu aliingilia kati kwa kumgusa mfalme ambaye alimfanyia mambo makubwa ya kumshangaza. Ukisoma kwenye hichi kitabu cha Nehemia kuna mambo ambayo alivyoomba hakwenda kumwambia mfalme ninaomba ruhusa, mfalme nisaidie hichi, lakini kwa sababu alimuomba Mungu, Mungu aliugusa moyo wa nani? Mungu aliusemesha moyo wa nani?
wa mfalme,
Wa mfalme. Kwa hiyo mfalme alifanya hivi, mfalme alimpa ruhusa na kumpa muda wa kwenda. Ukisoma utaona mfalme anamwambia hivi, Nehemia, mbona moyo wako umejawa na huzuni? Hii inaonekana ni huzuni ya nini? Ya moyo. Bwana Yesu asifiwe. Nani alimwambia mfalme kwamba Nehemia ana huzuni ya moyo? Ni yale maombi aliyofanya Mungu akaenda kusemesha moyo wa nani?
wa mfalme.
Wa mfalme. Kwa hiyo mfalme alimpa ruhusa na kumpa muda wa kwenda. Baada ya kuona huzuni ya Nehemia, mfalme hakumdhihaki kwa sheria ya ikulu, bali alimuuliza unataka nini? Akamruhusu kwenda Yerusalemu na kumpangia muda wa kurudi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini pia mfalme alimpa mbao za misitu bure. Wakati mfalme anamuuliza Nehemia, Nehemia alipomwambia mfalme, nikipata kibali, ukiona vema, nikapata kibali machoni pako, e mfalme. Ukisoma hizi habari chapter 1 utaona ule mstari wa 11. Na Biblia inasema alimruhusu. Na kando tu ya kumruhusu, mfalme aliandika waraka na nyaraka ambazo zilimsaidia Nehemia kupata mbao. Zile mbao mahitaji ya kwenda kujengea ukuta wa nini? Wa Yerusalemu. Waraka uliandikwa kila atapopita Nehemia asiweze kuzuiliwa. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Biblia alipewa pia na walinzi. Utaona kwamba ni kibali cha nani? Cha Mungu. Na ndio maana ukisoma chapter 2 anasema kwa maana mkono mwema wa Mungu ulikuwa juu. Amen. Nehemia 2:8 anasema na mfalme akanipa kwa sababu mkono mwema wa Mungu ulikuwa juu yangu. Na sisi tutaomba mkono mwema wa Mungu uwe juu ya ADM kwa habari ya nini? Ya ujenzi. Sasa tunakwenda kuona kwa nini tunaomba kibali cha kujenga. Tunaomba kibali ili Mungu aingilie kati katika mambo yote yaliyo juu ya uwezo wetu wa kibinadamu. Wakati Mungu anapoingilia kati kupitia kibali, anabadilisha mazingira. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Moja, Mungu anabadilisha msimamo na nia za viongozi. Tunaomba Mungu aingilie kati katika kugusa mioyo ya watu wenye mamlaka, watusaidie katika kwenye ujenzi. Kwa mfano, Mungu alipoingilia kati kwa Nehemia, aligusa moyo wa mfalme aliyekuwa mpagani, akamjaza huruma, hata akamruhusu mtumwa wake kwenda kujenga kuta. Bwana Yesu asifiwe. Tunaposema viongozi, nchi hii ina viongozi, haleluya. Na unapojua kwamba unapotaka kujenga taasisi, jengo lote la taasisi linahitaji nini?
Amen.
Kibali. Na maana na sisi tutaenda kuomba nini? Kibali. Kama Mungu hajakwenda kugusa hiyo mioyo ya wafalme, zile karatasi zetu zinaweza zikafanyaje? Zikazuiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Zikazuiwa tu bila sababu.
Lakini Mungu hataruhusu. Kwa hiyo tunaomba Mungu aguse watu wenye fedha na mali ndani na nje ya Tanzania. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anao watu wengi. Na kama tulivyosema jana, kanisa halijengwi na mtu huyu mmoja.
Mmoja.
Hii ni kazi ya Mungu. Inajengwa na watu wote. Litajengwa na watu ambao wako ADM na wengine ambao hawapo nini? ADM. Nikasema jana ya kwamba Mungu anakupa karama, vipawa, Mungu anakupa uwezo, lakini hakulazimishi utumie. Na ndio maana kunahitaji kufanyaje? Kujitoa. Na utapojitoa ndipo utaona matunda, ndipo utaona kubarikiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo hata kwenye ujenzi wa kazi ya Mungu, usipojitoa wewe kwa hiari yako mwenyewe, Mungu atagusa watu walio mbali, wataleta vitu na basi wale watu watabarikiwa zaidi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini sisi ambao tumesikia neno la Mungu leo, tutakuwa sehemu ya kuweka alama ya kudumu kwa vizazi vijavyo kwa habari ya kumjengea Mungu madhabahu ya kudumu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Mungu, tunaomba kibali mbele za mamlaka za serikali na za kisheria. Kama nilivyosema, ujenzi wowote unahitaji kibali cha serikali na sheria. Kwa hiyo tunamwomba Mungu atupe kibali mbele za mamlaka zote zinazohusika na nini? Na ujenzi. Kibali cha Mungu kikakutangulia kwenye ofisi zote za kutoa vibali ili kuondoa vizuizi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutakwenda kumwambia pia Mungu kwa habari hiyo kwamba kibali chake sasa kikatutangulie kwa watu wenye mamlaka na sheria za kutoa vibali kwa habari ya nini? Ya ujenzi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kibali cha Mungu pia tunaomba kibali, Mungu atupe kibali mbele ya watu wenye fedha, mali na ustawi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunajua ujenzi, kazi yote inahusiana na ujenzi inahitaji nini? Fedha. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa tutamwomba Mungu aguse watu, aguse na kusukuma mioyo ya watu wenye utajiri, wafanyabiashara na wamiliki wa mali, ili waweze kushikwa na shauku ya kiungu ya kutoa vifaa halisi kwa ajili ya kumjengea Mungu kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kibali cha Mungu kinagusa watu, kinagusa mamlaka. Lakini pia tunaomba kibali cha Mungu ili Mungu aandae mioyo waumini kujitoa kwa hiari. Kama tulivyosema jana, kujitoa kunahitaji nini? Hiari. Na ndio maana kuna watu ambao wameshajua kanuni za kubarikiwa, wakisikia tu kwa habari ya kutoa hawana haja ya kufanyaje? Kusukumwa. Kwa kibali cha Mungu ndio kinagusa watu sasa wanatoa kwa nini? Kwa hiari. Kwa ujenzi wa nyumba ya Mungu haufanikiwi kwa nguvu ya mtu mmoja. Unahitaji kibali kinachounganisha mioyo ya watu wote, ambao kila mmoja anaona kuwa ujenzi huu ni heshima yake binafsi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuliona jana kwamba tulimuomba Mungu kwamba na sisi tuwe sehemu ya kumjengea kanisa ili tuweze kuacha alama ya kudumu kwa ajili ya vizazi nini?
Vijazo.
Vijavyo. Kwa hiyo wakati tunaomba, muombe Mungu akupe hichi kibali. Bwana Yesu asifiwe. Maana hichi kibali akikupa pia kina baraka. Nikawatolea mfano jana kwamba kule mimi nilipokuwa nafanya kazi kwa mara ya kwanza, kanisa nilikuwa nasali, historia inasema lilijengwa na watu hawa wawili ambao mpaka leo watu wafanyakazi wanaajiriwa kule, wanaenda wanaambiwa historia na watu wanaomba kwa ajili ya kile kizazi ambacho kimejenga nini? Kanisa. Sasa unaweza kuona jinsi ambavyo hiyo baraka inaendelea, watu wanatamka baraka kwenye kile kizazi, lakini pia Mungu anatukuzwa kwa ajili ya watu hawa wawili. Kwa hiyo Mungu akupe kibali cha kuweza kujitoa kwa hiari na kutoa kwa moyo ili Mungu apate maskani yake ya kuabudiwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia tutaomba Mungu atupe kibali ili aondoe urasimu wa kiofisi, ucheleweshaji wa mikataba na vizuizi vyote vya kisheria. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tutaomba Mungu atupe kibali, aguse watu Kuna mtu atamgusa ataleta bati, kuna mtu Mungu atamgusa ataleta matofali, kuna mtu Mungu atamgusa ataleta mbao, kuna mtu Mungu atamgusa ataleta vifaa vya ujenzi kama nondo, nguzo. Atasema nimeleta kwa ajili ya kazi ya nini? Lakini kwa sababu tulimtanguliza Mungu na Mungu akaachilia kibali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa kibali kinarahisisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na leo tutasimama kama kanisa, tutaenda kuombea Mungu akaguse mioyo ya watu, akaguse watu wenye fedha, mali ndani na nje ya Tanzania. Kuna mtu anaweza tu akaona kupitia social media zetu kwamba hata hapa tunapozungumza kwamba kuna ujenzi wa kanisa, akaguswa, akatuma message akasema mimi nitamtolea Mungu mabati yote. Nimpigia Mungu makofi kwa imani tu. Wapo ambao hata sasa hivi wanasemeshwa. Ni kama vile siku ile Pastor Nelson hapa alitangaza kwa habari ya Arusha. Tunaona watu walivyojitoa kwa hiari na kazi ya Mungu ikafanyaje? Wewe unajua nini alichokuwa anaomba pastor yule wa Arusha? Bwana Yesu asifiwe. Habari hizi zitapotangazwa ADM, basi Mungu kanisa lako likapata kibali na watu wakajitoa kwa hiari. Na Mungu kweli alijitukuza akagusa nini? Watu. Na ndivyo ambavyo tunaenda kuomba jioni ya leo kwamba Mungu akatusimamishie kitu cha kwanza, Mungu akaondoe, akatupe kibali mbele ya serikali za mamlaka na serikali za sheria, lakini akatupe watu wenye fedha na mali na ustawi, lakini akaguse mioyo ya waumini wakajitoe kwa hiari. Sio ADM tu, ndani na nje ya Tanzania. Maana hapa ADM wapo waumini, lakini nje ya ADM pia wapo nini? Waumini. Wapo waumini ambao wanatufuatilia pia kwa njia za nini? Za mitandao. Naweza nikauliza swali kabla sijaendelea. Labda kama kuna mtu mwenye swali kwa habari ya haya maombi ya siku ya leo.